Mistari michache kama minne au mitano, alafu tutaleta neno la Mungu. Kwa kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11. Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, kajifanyie jina, ili tupate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno lolote walilokusudia kufanya. Haya sasa tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya mataifa usoni pa nchi yote. Nitasoma tena kitabu cha Mambo ya Walawi. Naweza kuiandika tu hii mistari na uisikilize na uiweke moyoni. Naamini mistari ambayo Roho Mtakatifu ataitumia kusema na sisi. 17 Mambo ya Walawi mstari wa 11, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa damu ninyi damu hiyo juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena kitabu cha Yaini, hacha turuke twende mpaka sura ya, tusome Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 ule mstari ni wa 13. Ufunuo sura ya 5:9. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Na hata na macho yangu pia yanakuwa na giza kidogo. Ngoja nijaribu kujitahidi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Taanza na ule wa 9. Anasema hata alipokitwaa kile kitabu, ngoja nisome huo wa 8 alafu nitaenda. Hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao na kinubi, ana kinubi wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nitasoma hiyo sasa sura ya 13 tena mistari ile 7 ya kwanza. Ngoja niweke tu hii mistari ndani yako wakati tunasubiri huo umeme. Sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya vichwa vyake, juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa mfano wa miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila, juu ya kila jamaa, juu ya kila lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome sasa mistari ya mwisho alafu tutaendelea. Najua ni vizuri niweke hii library ya kutosha ndani yako ili hata kama Roho Mtakatifu anakusukuma unataka kurudia kusoma, unaweza ukasoma. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10. Ninasoma kwa shida kidogo hapa, naona mwanga umepungua. Anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka juu ya kichwa. Ubarikiwe sana. Akaliweka. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tazama tena, tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulaliayo nitakupa wewe na uzao wako. Na tazama, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Najua sauti yangu ni ndogo, lakini kule mwisho inafika. Amen. Tunaendelea na semina na leo ni siku ya 6 na tunazungumza habari ya laana na baraka. Na jana tulizungumza habari ya malaika, kwa sababu tulisema hizi laana, iwe ni laana au iwe baraka, huwa inafanya kazi kwa kutumia viumbe ambao ni wa kiroho, ambao ndio wanaoenda kutekeleza kama ni baraka au kama ni laana. Kwa hiyo jana tulizungumza kwa kirefu kidogo, of course haitoshi kuzungumza vile kuhusu malaika, lakini nafikiri Roho Mtakatifu atakuwa amekupa mtaji ambao kama unataka kujua zaidi unapo pa kuanzia na angalau unayo mistari ya kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaendelea tena na laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri wa kanuni za laana ndio hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kanuni za laana ndio hizo hizo kanuni za baraka. Na wale ambao tumekuwa tukiwa pamoja tokea siku ya kwanza, tumezungumza aina za laana na nilikuambia ziko kwenye makundi makubwa mawili.
Kuna zile ambazo zinategemea amri ambazo tulizungumza mbili. Viko vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vina amri, vinaweza vikatoa laana. Tukazungumza habari ya damu yenyewe tu ina uwezo wa kutoa laana. Tukazungumza siku ile laana za damu na maeneo ambayo yanaweza kupiga. Lakini pia tulizungumza laana zinazotokana na ardhi, zile zingine laana inayoletwa na ardhi. Acha hii tulioizungumza baadaye kwamba ardhi inalaaniwa alafu inakusumbua hapa juu, lakini ile tuliyozungumza ilikuwa tulizungumza laana zinazotokana na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukazungumza ile aina ya kwamba ardhi inakulaani, lakini baadaye tukaja kuzungumza kundi la pili la laana ambalo linatokana na maagano tulisema, na tulizungumza baadhi ya vitu vya msingi vya kuvielewa. Tulizungumza habari ya damu na mwili, jinsi damu inavyoipa mwili uhai, na nikakueleza ni vizuri ukaelewa tafsiri pana ya neno mwili kibiblia, inamaanisha zaidi ya huu mwili unaoufahamu. Na nafikiri tulizungumza sasa laana za ardhi kiagano, sio zile zingine, na nilikwambia hizi zinatokana na kwamba kunakuwa na agano ambalo na ardhi nayo imefungwa kwenye hiyo agano, na kwenye ile agano kuna mambo ya kufanya na ya kutokufanya. Sasa inakuwa shida unapokaa juu ya hiyo ardhi alafu ufanye yale mambo, ndiyo ardhi inaanza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ninataka kuzungumza aina nyingine ya laana kwenye kundi hili zinazotokana na maagano. Ni aina nyingine ya laana, nazo ni laana zinazotolewa na watu wenye mamlaka kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ile ile kundi lenye la agano kuna aina ya laana ambazo zinatolewa na watu ambao si watu wa kawaida, ni watu wa kawaida, lakini ndani yao wanakuwa na mamlaka ya kiagano, alafu wanatoa laana. Watu wa namna hii wakitoa laana inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri Roho Mtakatifu anisaidie kwa damu ya Yesu, na hii nayo, ili uelewe vizuri, inabidi ni ipe utangulizi kidogo wa kutosha. Tulizungumza siku ile kwamba damu ndiyo inayotoa uhai kwa mnyama. Hiyo shule tumeipitia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ndiyo inayotoa uhai kwenye mwili. Hiyo shule tuliipitia vizuri sana. Sasa hapa tunazungumza habari ya watu wenye mamlaka yanayotokana kiagano. Sasa hii inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari kwenye Biblia unasema hivi, akiisha alifanya kila taifa kutoka katika mtu mmoja, akiisha kuwawekea mipaka na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inavyotazama haya makundi ya watu, unajua dunia hii jinsi ilivyo, unavyoiona. Ukisoma kwenye Biblia kuna mistari inaandikwa dunia, alafu kuna mistari inaandikwa ulimwengu. Soma Biblia, Yesu anasema yule mkuu wa ulimwengu, asemi mkuu wa dunia. Bwana Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Akizungumza ulimwengu, anazungumza mifumo inayoongoza na kutawala ulimwengu, ambayo kimsingi anazungumza watu. Akizungumza earth, anamaanisha hii sasa dunia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija kwenye ulimwengu, huko ndani yake utawakuta watu.
Lakini ndani yake utakuta mifumo ya kiutawala ambayo ndiyo inaendesha dunia, ndiyo unaitwa ulimwengu. Kuna mifumo tofauti tofauti ikisimamiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia ina namna ambavyo unaiona inayakusanya haya makundi ya mifumo ya watu tofauti tofauti. Ndio maana nikakusomea ile mistari miwili. Wa kwanza ni ile Ufunuo sura ya 5, na Roho Mtakatifu anisaidie katika hili. Ukipita hapo utakuwa umevuka sehemu muhimu sana kwenye kuelewa haya mambo na hata kwenye kuona namna dunia inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, wale wanaimba wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanasema, umestahili wewe kutoa hicho kitabu, maana ulikufa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Umeona hayo makundi manne. Anasema ulimnunulia Mungu watu wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila jamaa na wa kila taifa. Hiyo ndio ilikuwa interest ya ile damu. Ukisoma sura ya 13 anasema yule joka, maana yake shetani, naye atakuja kumpa mtu nguvu, anaitwa mpinga Kristo, ili awe na nguvu. Anasema anampa kiti cha enzi juu ya kila yale yale makundi, lugha, kabila, jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wakati nasoma hii, alafu Roho Mtakatifu ameweka swali ndani yangu, nilikuwa nashindwa kuelewa kwa nini anasema kabila alafu anasema lugha, kama vitu vinaingiliana ingiliana hivi. Sasa umeshasema lugha, unasemaje tena kabila? Bwana Yesu asifiwe. Kabila it has to do, ina kitu cha kufanya na usemi mmoja. Ningesema kwa tafsiri rahisi, sidhani kama nina muda wa kuzama sana. Lugha ina kitu cha kufanya, ningesema kwa Kiingereza ningesema coming together for a common purpose. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye kusudi moja waliokaa pamoja kwa ajili ya kutimiza kusudi moja. Familia ni hayo mahusiano ya kundi moja ambalo lina mahusiano, kitu kimoja kinachounganisha, aidha damu, wana kitu kimoja kinachofanana. Familia tu sasa sio tu familia ya kuzaliwa, lakini inaweza ikawa ni familia ya ukoo, ukoo nao uko kwenye hilo kundi la familia, lakini inawezekana ikawa familia ya wasanii, ni familia kuna kitu common kinaunganisha, hawafanyi pamoja, lakini ni familia. Inawezekana ikawa familia ya wacheza mpira, sema wacheza mpira ni kundi hilo la watu. Inawezekana ikawa ni familia la kundi la vijana, ni familia sio ya kuzaliwa, lakini you share kitu kwa pamoja, ni kundi hilo linaonekanaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akisema lugha anamaanisha ni watu waliokusanyika wakiwa wana kusudi moja wanaolitimiza. Humo ndani kuna makampuni. Unaona wale watu walikuwa na lugha moja, alafu wakaanza kujenga ule mnara unaitwa mnara wa Babeli. Ili ilikuwa ni kampuni ya ujenzi. Mwambie mwenzako, kampuni ya ujenzi. Wana lugha moja, lugha yao inachoongoza ni kujenga. Humo ndani ungewakuta maengineers, ungewakuta sibiri, watu wa kujenga, kupanga matofali, lakini kwa pamoja wamekusanywa for a common purpose, wanajenga mnara. Kwa hiyo huko ndani utakuta taasisi ziko huko. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kuna makampuni huko, utakuta kuna mabenki huko. Bwana Yesu asifiwe. Wamekusanya watu pamoja, wanataka watengeneze profit kwa kutumia pesa za wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ni makampuni yako. Ninakuzungumzia nini? Ninakuzungumzia mifumo ya dunia, jinsi Biblia inavyoyakusanya. Sasa anasema kwenye hii mifumo yote, anasema tukirudi ile shule yetu ya zamani, anasema ukishakuta kikundi cha watu kimekusanywa namna hii, huo ni mwili. Mwambie mwenzako ni mwili. Na ili uwe hai unahitaji damu.
Biblia inasema hivi, anasema uhai wa mnyama uko katika hiyo damu, nami nimewapa damu kwenye madhabahu. Sema kwenye madhabahu, ili kufanya upatanisho. Sasa ukiangalia ile sentence, huu mstari nilikuwa na kusoma na kusoma na kusoma, saa nyingine nashindwa kuuelewa. Namwambia Roho Mtakatifu nisaidie, inaendaendaje hii? Bwana Yesu asifiwe. Soma tafsiri nyingi utakuja kuona inamaanisha hivi, ili damu ilete uhai kwenye mwili, madhabahu inahitajika. Ni damu iliyoko kwenye madhabahu ndio inaoleta uhai kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu taratibu. Sasa anaposema kila mwili unahitaji damu ili uwe hai, na sisi tunajua kabila, lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwili ambao unahitaji uhai. Maana yake ni nini? Kwenye kila kabila, kwenye kila lugha, kwenye kila taifa, kwenye kila kampuni, kwenye kila tasnia, kwenye kila grupu la watu lililoundwa kwa namna yote, mwambie mwenzako hapo kuna madhabahu. Hata kama si ya Mungu wako, ya Mungu mwingine ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili iweze kusurvive inahitaji damu ambayo iipe uhai hicho kikundi ambacho ni mwili, na ili iweze ile damu kuleta uhai lazima kuwe na madhabahu, lazima kuwe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupeleka tu haraka haraka, lakini haya kuyaelewa ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu tulisema siku hii, kama hivi vitu vyote vina madhabahu, kama hivi vitu vyote vina madhabahu, lugha, jamaa, taifa, kabila zina madhabahu, nyuma yake kunakuwa na madhabahu. Kila kabila maana yake nyuma yake kuna madhabahu. Kila mifumo, kila taasisi nyuma yake kuna madhabahu. Kama hujaikita wewe, wenzako wanakita. Sasa madhabahu ndani yake imebeba vitu kama vitatu hivi. Nilikwambia kazi ya kwanza ya madhabahu ni kuisha ile damu, kuisha lile agano. Lakini kazi nyingine ya madhabahu ni kuleta uendelevu, continuity, au kuleta uhai kwenye hicho kitu. Ndio kazi nyingine ya madhabahu, kuleta continuity. Wakiweka hapa laana kwamba hii familia kwa mfano wawe wanavunjika miguu, asikosekane mtu aliyevunjika mguu. Madhabahu kazi yake ni kuleta uendelevu, kuleta maisha kwenye kile kitu. Kwa hiyo hata huyu aliyeweka amekufa, ili mradi madhabahu inasimama, kuna siku tu kuna mtu atavunjika mguu. Kwa sababu gani? Hii madhabahu inaleta uendelevu. Kwa hiyo ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu nilitaka uone sasa kwenye madhabahu. Kitu chenyewe ni hiki. Ndani ya madhabahu, madhabahu huwa ina nguvu tatu kubwa. Popote penye madhabahu kuna nguvu tatu kubwa. Uliona lile neno alivyo yule Yakobo alipoona kwamba hapa kuna madhabahu, akasema hakika ninaogopa, hapa ni nyumba ya Mungu, napo ni lango la mbinguni. Lango la mbinguni tumeshazungumza kwamba ndio sehemu inayohalalisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho viingie kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya madhabahu, inapitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kihalali. Lakini aliposema hii ni nyumba ya Mungu, lile neno ukisoma tafsiri zingine inasema ni kama ina mention kitu kama House of Assembly, maana yake bunge, sehemu ambapo sheria zinatungwa. Mwambie mwenzako sheria zinatungwa. Sehemu nyingine hapo hapo ameandika kama State House, maana yake ni sehemu ya utawala wa kiserikali. Madhabahu ina hiyo nguvu. Lakini sehemu nyingine ameitamka kama mahakama, ni sehemu ambapo hukumu zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda tu haraka haraka, na kila madhabahu inakuwa na hiyo nguvu ikishatengenezwa. Nafikiri nilishawapa mfano. Ikiwepo madhabahu, kuna mchawi hapa anyooshe mkono. Wachawi huwa wana madhabahu zao, Na wakikutana, angekuwepo mchawi anaelewa nguvu hizi za madhabahu, hawakutaniagi popote, wanakutana kwenye madhabahu. Naona wanachokifanya aidha ni function ya madhabahu ya kiserikali kutawala, au function ya madhabahu ya kibunge, wanatunga sheria kuhusiana na eneo ambalo madhabahu inatawala, au watatoa hukumu. Watakutana pale usiku, alafu wanasema umemwona yule mchungaji fulani, mbona anatusumbua sumbua, kwa sababu gani? Anajifanya ana gari yake ile Land Cruiser, lakini sio, nitatoa mfano. Basi sasa tuone ile gari ipate ajali, kama haijalindwa vizuri, kesho ajali nyanga nyanga. Alafu wale wale wanakuja wanasema mchungaji pole sana, pole sana. Ukiwapa mgongo wanasema amekiona, lakini wametumia nguvu ya madhabahu ya kutoa hukumu. Lakini wanaweza wakakaa pale, wanakaa tu kwenye madhabahu, kama inatawala eneo fulani, wanasema hili eneo nyumba isijengwe. Nilikwambia kuna sehemu huko nilikuwa naenda, ukijenga nyumba ya bati kosa, hutaki kujenga nyumba ukaweka bati. Wanatoa hukumu za namna hiyo, wanatunga sheria, eneo hili hapa litaki kujengwa nyumba ya bati. Kwa hiyo wanatumia nguvu hiyo ya kimadhabahu, lakini na maana yake wanatawala. Wanasema hapa, umeshaona serikali inaweka mpango miji ile miji mingine kwamba hapa ukijenga ezeka na bati la kijani. Na wenyewe wanafanya hivyo hivyo. Hapa ni majasi kwa kwenda mbele, hakuna bati. Ni nguvu ya kiserikali imetoka wapi? Kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaweza wakatunga sheria pia, ni nguvu iliyoko kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nikulete sehemu. Kwa hiyo madhabahu, kwa sababu madhabahu inazo hizo nafasi tatu, ina nafasi ya kibunge, ina nafasi ya kiutawala. Huwa kwenye madhabahu yoyote ikishatengenezwa inatengeneza hizo nafasi mbili au tatu, nafasi ya kiutawala na nafasi ya kimahakama inatengeneza. Na sasa hizi nafasi mara nyingine kwenye kila ile miili tuliyosema, kwa mfano ikiwa ni kwenye kabila itakuwepo madhabahu ambayo inazo hizo nafasi mbili, ina nafasi ya kiutawala lakini ina nafasi ya kimahakama. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nafasi ukiangalia sehemu na sehemu, inawezekana kulingana na huyo Mungu anaweza akawakabidhi watu wawili tofauti, au zikachukuliwa na mtu mmoja ambaye anabeba zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona agano aliloingia Mungu na Musa mara ya kwanza ilikuwa na hizo nafasi. Mara ya kwanza unamuona mfalme, no, nabii yule anaitwa Samuel amebeba zote, amebeba nafasi ya kikuhani, lakini amebeba nafasi ya kiutawala, akawa anawatawala, anawaongoza. Lakini baadaye akasema hapana, nitaenda kuzitenganisha hizi nafasi mbili, mmoja achukue hii na mwingine achukue hii. Ghafla unaona nafasi ya kiti cha Daudi kinatokea hapo, akawa na mfalme lakini akawa na nabii kama kuhani anaishika hiyo nafasi. Bwana Yesu. Na wanakuwa na nguvu za kiroho wakiwa wamekalia hizo nafasi. Mwingine huyu ana nguvu za kiutawala, mwingine huyu ana nguvu za kikuhani. Na mara nyingi nafasi ya kisheria huwa anashika yule ambaye ni kuhani wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Akiishika ile, yeye anakuwa na nguvu za kisheria kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akishika nafasi ya kiutawala anakuwa na nguvu ya kiutawala kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeyote anayekalia mojawapo ya hizi nafasi mbili huwa anakuwa na amri ndani ya nafsi yake kwamba akisema kitu chochote sawasawa na agano lililoko kwenye madhabahu ambalo analijua huwa kinatimia. Huwa ulimwengu wa roho unapita kwenda kukitimiza. Na hawa watu huwa wapo. Mwambie mwenzako, kwenye kila sekta Kwenye kila kampuni, kwenye kila kabila, kwenye kila familia.